Turn with me to the book of Exodus, chapter 14, verse 13 to 16.
Geuka na katika kitabu Kutoka 14,
The book of Exodus, chapter 14.
Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 13 hadi 16. Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 13 hadi 16. Biblia inasema ya kwamba Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari, na utagawanya nao wana wa Israeli watapata kupita katikati ya bahari, katikati ya nchi kavu.
And Moses said unto the people of Israel, Ye not, fear not, stand still, and see the salvation of the Lord.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
I want us to share the message, fear not, stand still and see the salvation of the Lord.
Nataka tushiriki ujumbe wa kwamba msiogope, simameni imara mkaone wokovu wa Bwana. Walipokuwa wanakaribia bahari ya Shamu,
The Bible says God hardened the heart of Pharaoh.
Biblia inasema Mungu alimfanya mgumu moyo wa Farao.
I see the wisdom of God here.
Naona hekima ya Mungu hapa.
If they were not closer to the Red Sea, most of them could have taken off.
Kama hawangekuwa wanakaribia bahari ya Shamu, wengi wao wangetoroka.
So God made sure that as they were closing to the Red Sea,
Mungu alihakikisha kwamba walipokuwa wanakaribia bahari ya Shamu,
He hardened the heart of the Pharaoh.
alifanya ngumu moyo wa Farao.
The Pharaoh began to pursue the children of Israel.
Farao akaanza kuwafuatilia wana wa Israeli,
And within a twinkling of an eye,
na kwa ghafla tu
the chariots of Egypt were closed on the children of Israel.
magari ya Wamisri yakamjia sana wana wa Israeli.
So they were torn between the two.
Kwa hivyo wakawa wako katikati,
Either to surrender to the Egyptian army
aidha wajisalamishe kwa jeshi la Misri
or throw themselves in the Red Sea.
ama wajitupe katika bahari ya Shamu.
So they had no option, either to surrender or throw themselves in the Red Sea.
Kwa hivyo hawakuwa njia nyingine, aidha wajisalamishe ama waingie katika bahari ya Shamu.
And they turned to Moses, their leader.
Wakageukia Musa kiongozi wao.
In the time of trouble, people will turn against their leader.
Katika wakati wa shida watu watageuka kinyume na viongozi wao,
And they reminded him of the things they were telling him before they left Egypt.
na wakamkumbusha vita ambavyo walikuwa wanamwambia kabla hawajatoka Misri.
They were telling him, were there no graves in Egypt?
Walikuwa wanamwambia kwamba je, hakukuwa na makaburi kule Misri?
Anytime people are faced with a challenge, they always see the mid level that is dead.
Wakati wowote watu wanapokumbwa na changamoto huwa wanaona kitu cha mwisho ni kifo tu.
So they felt they were going to die.
Kwa hivyo wakahisi ya kwamba watakufa.
And they wanted even to stone Moses, their leader.
Walitaka hata kumpiga mawe Musa kiongozi wao,
Because according to them, Moses had betrayed them.
manake kulingana na wao Musa alikuwa amewasaliti.
But as the children of Israel cried,
Lakini vile wana wa Israeli walipolia,
Moses also cried together with them.
Musa pia alilia pamoja nao.
The leader is crying, and the children, the followers are also crying.
Kiongozi walia, pia wafuasi wake wanalia.
And And God spoke to him.
Na Mungu akanena naye.
The cry or the prayer they were making were not prayers of faith, but the prayer of fear.
Kilio ama maombi waliokuwa nayo hayakuwa maombi ya imani, lakini yalikuwa maombi ya uoga.
And God spoke to Moses, their leader.
Na Mungu akanena na Musa kiongozi wao.
Whenever there is a challenge in life, God will always speak to leaders.
Wakati wote kunapokuwa na changamoto kwa maisha, Mungu kawaida ananena na viongozi.
Even when there is a problem in your family, God will speak to the leadership.
Hata wakati kuna shida katika familia yako, Mungu atanena na uongozi.
And that's where my statement and the message comes from.
Hapo ndipo usemi wangu na ujumbe unatoka pale.
Tell the children of Israel to fear not,
Ambie wana wa Israeli wasiogope,
but let them stand still and see the salvation of the Lord.
lakini wasimame thabiti na waone wokovu wa Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
I believe now you understand what I want to talk about.
Naamini sasa unaelewa kile ambacho nataka kuongea kuhusu.
So this is the predicament the children of Israel were in.
Kwa hivyo hii ndio shida wana wa Israeli walikuwa ndani.
Faced with the Red Sea and Egyptian army.
Walikumbana huku majeshi na majeshi ya Wamisri, na pia wanaangalia mbele, wanaona bahari ya Shamu inaenda kuwameza.
The children of Israel were not trained army men. Hawakuwa watu wa vita.
Wana wa Israeli hawakuwa watu wa vita.
They were only carrying their luggages and gold and silver, which they had plundered from Egypt.
Walikuwa wamebeba tu mizigo yao na fedha na dhahabu ambazo walikuwa wametoka nazo Misri.
So they were not armed.
Kwa hivyo hawakuwa watu wa vita.
And God told the children, fear not, stand still and see salvation of the Lord.
Na Mungu akaambia wana wa Israeli, msiogope, simama thabiti na muone wokovu wa Bwana.
I have come to tell you as you begin the year 2025,
Nimekuja kukwambia unapoanza mwaka 2026,
what will help you in the year 2026.
kila ambacho kitakusaidia katika mwaka 2026,
Fear not, stand still and see the salvation of the Lord.
usiogope, simama thabiti na uone wokovu wa Bwana.
Ambia jirani yako mwaka huu simama, simama thabiti.
Thabiti.
Simama thabiti na uone wokovu wa Bwana. This is what you should remember always.
Haya ndiyo unafaa kukumbuka kila wakati.
What is real fear? Let me now begin to preach.
Hofu ni nini kabisa? Wacha nianze kuhubiri sasa.
Fear is distressing negative feelings.
Yaani hofu ni kule kukuwa na hisia ama hisia za kinyume,
Distressing negative feelings
yaani hisia ambazo zinaleta sonona ambazo ni za kinyume,
induced by perceived threats or danger.
ambazo zinaletwa na ushawishi wa hatari.
There's something that pushes fear in your life.
Kuna kitu ambacho kinasukuma hofu katika maisha yako.
This fear is induced by threats of life
Yaani hii hofu inashawishiwa na vitisho vya maisha
or challenges that are coming your way.
ama changamoto ambazo zinakujia.
You see, as we begin the year 2026,
Naona tunapoanza mwaka 2026,
many people, their burdens have increased.
watu wengi mizigo yao imeongezeka.
The task ahead of them is enormous.
Kazi iliyo mbele yao ni kubwa kuwashinda,
And these things cause stress of life or causes fear.
na hivi vitu husababisha sonona ya maisha ama hofu.
When you see the task ahead of you, it will induce fear in your life.
Ukiona kazi iliyo mbele yako ikiwa kubwa kukushinda, italeta hofu katika maisha yako.
Some are the fees challenges have increased.
Wengine changamoto zimeongezeka,
These challenges have increased.
changamoto za karo zimeongezeka.
Some are threatened by diseases.
Wengine wanatishiwa na magonjwa,
Some are moving towards retirement.
wengine wanaelekea kustaafu. Usiogope,
Kwako.
Nyasaye wewe,
God to you
Mungu kwako wewe,
is your refuge and strength,
yeye ndiye kimbilio na nguvu
and a very present help in the times of need.
na msaada ambao unaonekana tele wakati wa mateso.
When I discover God to me is my refuge,
Nikitambua kwangu kwamba Mungu kwangu ni kimbilio,
in the times of trouble I run to Him.
wakati wa mateso ninamkimbilia.
Why should I not fear?
Kwa nini niogope?
I should not fear because the Lord is my refuge.
Sifai kuogopa kwa sababu Bwana ndiyo kimbilio langu.
He is my strength.
Yeye ni nguvu zangu.
When I lose strength, I rely on Him.
Nikipoteza nguvu ninatoa kutoka kwake.
I begin to stay afloat with Him.
Ninaanza kukaa karibu na yeye,
Because He is my strength and my refuge.
manake yeye ndiyo kimbilio langu na nguvu zangu
And my present help in the times of trouble.
na msaada wangu ambao unapatikana wakati wa mateso.
We are not like the people of the world.
Sisi hatuko kama watu wa dunia,
When they have problems, they have nowhere to run.
wakati shida hawana mahali pa kukimbilia.
We are encouraged as we begin the year 2026.
Tunatiwa moyo tunapoanza mwaka 2026.
The Lord is our refuge.
Bwana ndiyo kimbilio letu.
I've heard young people singing here.
Nimesikia vijana wakiimba hapa
They paraphrasing the scripture in Psalms 91.
wakinukuu andiko katika Zaburi 91.
The Lord is our salvation.
Bwana ndiye wokovu wetu, yeye ndiye nguvu zetu, yeye ndiye tumaini letu.
He is our strength. He is our hope. The name of the Lord is a strong tower.
Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama.
The righteous run to it and they become safe. When I discover my safety is in God,
Nikitambua usalama wangu katika Bwana,
I begin to contain every fear that comes in my life.
naanza kutuliza kila hofu ambayo inakuja katika maisha yangu.
So fear is not supposed to torment us.
Kwa hiyo hofu haifai kukutusumbua.
At times when you are induced by fear,
Wakati mwingine unaposhawishika kwa hofu,
you open the scripture like this one.
unafungua andiko kama hili,
You begin to read it aloud.
unaanza kusoma kwa sauti.
The Lord is, to us the Lord is our refuge.
Kwetu sisi Bwana ndiyo kimbilio letu.
Kwetu sisi. Ambia jirani yako, kwetu sisi.
Kwetu sisi,
Kwetu sisi, the Lord is our refuge.
kwetu sisi Bwana ndiyo kimbilio letu.
He is our strength
Yeye ndiyo nguvu zetu
and He is our present help
na yeye ndiye msaada wetu
in the times of need.
upatikanao wakati wa mateso.
Who will cause me to fear?
Ni nani atanisababisha kuogopa?
I run to my refuge.
Nitakimbilia mahali pa kimbilio langu, nitakimbilia nguvu zangu, nitakimbilia tumaini langu.
I run to my strength. I run to my hope.
Amina.
Hata ukisikia habari ya kukutisha, kuna mahali pa kukimbilia na kujituliza.
Amen.
That's why Apostle Paul,
Ndio kwa sababu Mtume Paulo
when he saw the enormous task that Timothy was going to have with the pastor in the church of Ephesus,
wakati aliona kazi kubwa ambayo Timotheo alikuwa nayo wakati anachunga kanisa la Efeso,
he writes to Apostle Paul, to Timothy, in 2 Timothy chapter 1 verse 7.
anaingia Timotheo katika Timotheo wa pili 1:7,
And he said, telling him, the Lord has not given you
anamwambia Bwana hajakupatia roho wa hofu,
the spirit of fear, but of power, sound mind, and love.
lakini wa nguvu, akili sawia na upendo.
Whatever God has not given me, I will not take.
Chochote ambacho Mungu hajakupatia hasitachukua.
God has not given us the spirit of fear. He has given us faith.
Mungu hajatupatia roho wa hofu, ametupatia imani.
But fear must go back to its owner.
Hofu lazima irudie mwenyewe.
Don't receive what God has not given you.
Usipokee kile ambacho Mungu hajakupatia.
The opposite of fear is faith.
Kinyume cha hofu ni imani.
You either have fear or you have faith.
Unaweza kuwa na hofu ama imani.
There is no middle ground here.
Hakuna mahali pa kusimama katikati hapa.
You are either fearful or you have faith in God.
Wewe unayo imani ama wewe una hofu.
So when he saw what Apostle Timothy was going to do to the Ephesus church,
Kwa hivyo alipoona yale ambayo Timotheo alikuwa kufanya katika kanisa la Efeso,
he is encouraging him in the Lord.
anamtia moyo katika Bwana
That the Lord has not given you a spirit of fear,
ya kwamba Bwana hajakupatia roho wa hofu,
but of power, sound mind and love.
lakini wa nguvu, roho wa kiasi na upendo.
I hear people say
Nasikia watu wakisema
that the most difficult month in every year is January. Who says?
ati mwezi mkubwa mgumu kabisa katika kila mwaka ni Januari. Ni nani alisema hayo?
Because it's a month of paying fees.
Manake ni mwezi wa kulipa karo.
And many people in the church program say, move programs to February because they fear the month of January.
Na watu wengi hata kanisani wanasongesha miradi yao ama mipangilio yao mwezi wa pili, manake wanaona Januari ni mwezi mgumu wa kulipa karo.
You are moved by the spirit of fear, not wisdom.
Wewe unachochelewa na roho wa hofu, sio hekima.
Because the grace of God does not stop working in January.
Manake Mungu hakomi kufanya kazi Januari.
God is not limited to provide for us in January.
Mungu hajapimiliwa kutupeania katika mwezi wa Januari.
Even in January, He will provide.
Hata Januari atapeana.
He is still the same yesterday, today, and forevermore.
Yeye ni yule jana, leo na hata milele.
We are not moved by perceptions of men.
Sisi hatutishiwi na upokezi wa wanadamu.
We are moved by what the Word of God says.
Tunachochelewa na kile ambacho neno la Mungu linasema.
The Lord has not changed.
Bwana hajabadilika.
And you change your thinking.
Hebu badilisha kufikiria kwako. Amen.
Ndio wanasema hata jua pia inaanza kutoka, jua Januari inagonganga sana. Because that is what you are saying.
Manake hayo ndiyo unasema wewe,
But I want you to open your understanding.
lakini nataka ufungue ufahamu wako.
He is the same yesterday, today and forevermore.
Yeye ni yule jana, leo na hata milele.
The grace is still at work.
Neema bado itatenda kazi hata Januari,
Even in January. Na wacha ni ku open your eyes. Hata unaweza kulala njaa ya February na ukule mwezi hii yote ya January because the grace will be sufficient.
kwa sababu neema itakuwa toshelezi.
When God perceives their difficulties,
Mungu anapotambua ya kwamba kuna ugumu,
then He oceans our life with grace.
alafu anajaza neema yetu, maisha yetu kwa neema.
Mambo ikiwa magumu, anawachilia neema na neema inatubeba.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kutuambia mwezi ya Januari mkaze kamba, tukaze kamba, hatuna kamba, tuko na Yesu.
Kupali mwezi kwa Januari mkoye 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 tina mikoye mukulile ne Yesu kuma mikoye.
Ambia jirani yako uko na Yesu.
Amen.
The only therapy to fear is faith.
Tiba ya pekee kwa ajili ya hofu ni imani.
Luke chapter 8, verse 50. Be part of it.
Luka sura ya 8 mstari wa 50.
8 verse 50.
Biblia inasema ya kwamba lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa.
The way Jesus had been called by Jairus, a leader of the synagogue.
Kwamba Yesu alikuwa ameitwa na Yairo, kiongozi wa kanisa.
Then he was on his way to Jairus' home.
Alikuwa njiani akielekea kwa boma la Yairo,
There was a big procession that was pressing around him.
na kulikuwa na kusanyiko kubwa ambalo lilikuwa linamzunguka.
Could you The woman with the issue of blood.
Hata yule mama aliyekuwa na shida ya kutokwa damu.
But before, when Jesus was still busy,
Lakini Yesu alipokuwa bado ameshikwa na shughuli nyingi,
then the people from Jairus' home came.
alafu watu ambao walitoka kwa Yairo wakakuja,
They told Jairus, don't disturb the master,
kamwambia usimsumbue Bwana,
because your daughter has already died.
kwa sababu binti yako tayari ameshakufa.
And Jesus was telling them,
Na Yesu alikuwa anawaambia
only believe,
amini tu,
even if he has died, he will be resurrected.
hata kama amekufa atafufuliwa.
Because where there is faith, even what has died can be resurrected.
Manake mahali palipo na imani, hata kile ambacho kimekufa kinaweza kufufuliwa.
I don't know what died in 2025.
Sijui ni nini kilikufa katika 2025,
But as we move to 2026,
lakini tunapoingia katika 2026,
may you put on the shield of faith.
kavae ngao ya imani.
Do not record things that bring fear, but record things that bring faith.
Usikumbuke vitu ambavyo vinaleta hofu, lakini kumbuka vitu ambavyo vinaleta imani.
In the book of Lamentations, chapter 3, verse 21. If you have to record things that happened 21, 24, 25,
Kama utakumbuka vitu ambavyo vilitendeka katika mwaka wa 2025,
record things that will bring hope.
kumbuka vitu ambavyo vitaleta tumaini,
Things that will sharpen your spirit.
vitu ambavyo vitachochea nafsi yako.
Don't remember your aunt who died.
Usikumbuke shangazi yako ambaye alikufa,
Your heart will be deeply broken.
moyo wako utavunjika sana.
Recall things that bring hope.
Kumbuka vitu ambavyo vitaleta tumaini.
Let's start there in the book of Lamentation.
Tugeuka katika kitabu cha Maombolezo,
Chapter 3, verse 21.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 21. Biblia inasema ya kwamba nalikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini.
Verse 21.
Mstari wa 22, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, na ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitatumaini yeye.
In him will I hope.
Ndani mwake nitatumaini.
This is I recall to my mind, therefore have I hope.
Hili ndilo ambalo nitakumbuka kila wakati katika tumaini langu.
Recall things that bring hope in your life.
Kumbuka vitu ambavyo vinaleta tumaini katika maisha yako.
There were many bad things that happened last year
Kuna vitu vingi vibaya ambavyo vilitendeka mwaka jana,
that broke your heart.
ambavyo vilivunja moyo wako,
And in human understanding,
na hata katika ufahamu wa kibinadamu
you may think these things can repeat themselves in the year 25.
unaweza kufikiria kwamba hivi vitu vinaweza jirudia katika mwaka wa 2026,
But the mercies of God are new every day.
lakini rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi.
Every day the mercies of God are new.
Kila asubuhi rehema za Mungu ni mpya.
In the year 2025,
Katika mwaka wa 2026
I want to tell you the mercies of God are new.
nataka kuambieni ya kwamba rehema za Mungu ni mpya.
Whatever happened to you last year,
Chochote ambacho kilikutendekea mwaka jana
it shall not be repeated this year.
hakitajirudia mwaka huu.
I don't know what you lost.
Sijui ulipoteza nini
Because of what you passed through,
kwa sababu ya yale ambayo ulipitia.
there is a tendency in life to recall the bad things
Kuna kuzoea katika maisha kukumbuka vitu vibaya
and to fear that they might repeat themselves.
na kuogopa kwamba vinaweza kujirudia,
But I have come to say
lakini nimekuja kusema
that the mercies of God are new every day.
ya kwamba rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi.
Even this year, the mercies are new.
Hata mwaka huu rehema ni mpya.
God has shifted gears.
Mungu amebadilisha maeneo.
The way He will deal with you this year is not the way He dealt with you last year.
Jinsi vile atakumbana na
Things that happened last year.
Usiruhusu watu kukumbusha vitu vichafu vilivyotendeka mwaka jana,
Because they will induce fear in your spirit.
manake watasababisha hofu katika nafsi yako.
But recall things that bring hope.
Lakini kumbuka vitu ambavyo vinaleta tumaini.
Recall that birthday where you took 77 bottles of soda.
Kumbuka hiyo siku yako ya kuzaliwa ambapo ulikunywa soda chupa 7.
Recall things that build up your hope.
Kumbuka vitu ambavyo vinajenga tumaini lako.
Why should we do this?
Kwa nini tufanye hivi?
Because we know that the mercies of God are new every day.
Kwa sababu tunajua rehema za Mungu ni mpya kila siku.
If it was not the mercies of God,
Kama hazingekuwa rehema za Mungu, tungekuwa tumeangamia.
we would have been consumed. But they are new every day.
Lakini ni mpya kila asubuhi.
Hiyo ajali haijirudii tena.
Amen.
Hiyo njaa ulilala haijirudii.
Amen.
Vitu ulipitia ndani vibaya havijirudii.
Amen.
Because the mercies of God are new every day.
Kwa sababu rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi.
So I come this morning to say,
Kwa hivyo nimekuja asubuhi hii kusema
don't recall things that bring fear.
usikumbuke vitu ambavyo vinaleta hofu.
Vita mlikuwa navyo mwaka jana,
Eliye jamani nako omwaka kuwele.
fujo iliyokuwa kwa boma yako ya mwaka jana, but recall the things that bring hope.
Eliye yaikutana omwaka kuwele. Lakini kumbuka vitu ambavyo vinaleta tumaini.
There is always progression in life.
Kawaida kuna kusonga mbele katika maisha.
The Bible says, why is God telling these people to move forward?
Kwa nini Mungu anaambia watu kusonga mbele?
He's simply telling them, faith means moving forward.
Ambia tu imani inamaanisha kusonga mbele.
When you have faith, you simply progress.
Ukiwa na imani kawaida utaendelea,
Move forward.
utasonga mbele.
Hiyo nyumba endelea kujenga.
Injwe yetu linahubaha
Hiyo mtaro endelea kuchimba.
mtalo koti linahuyawa, songa mbele.
Move forward. My daughter, move forward.